Asanteni sana, mnakaa smart mkiwa green, luminous green. Na party yetu ina shine kila mahali. Asubuhi ya leo tunamshukuru kwa kutoka mbali na kuingia hapa. Nikiingia kitu kama saa 1, iko wengine wenu mlikuwa mshafika tayari. Wengi hata hawakupata kupitia mahali, ni kutoka kwa gari na kuja ufungamano. Thank you for your commitment and punctuality. Tunajua sio rahisi kutoka mahali mumetoka na kuja hapa kwa ile masaa inatakikana, lakini tunajua mnapenda chama. Sitaongea sana sababu tuko wageni waheshimiwa tumealika. Kwa kipindi tutaanzisha saa 6 na nitarudia hiyo maneno kwa hiyo masaa, lakini lazima tuongee kidogo. Niseme delegates wote, observers na wale wageni wamefika kwa saa hizi, mabibi na mabwana, karibuni kwa National Delegates Convention ya NARC Kenya 2022. Tumekuja kwa hii kongamano wakati nchi yetu imebakia miezi michache kufanya uchaguzi mkuu. Na hii uchaguzi uko na tofauti. Ni uchaguzi rais aliyeko anamaliza kikatiba kipindi chake cha miaka 10, na kwa hivyo ni uchaguzi utaleta kiongozi mwingine. Anaweza kuwa wa party yoyote hata NARC Kenya. So ni ile tunaita transition, na ni uchaguzi muhimu. Demokrasia yetu ni changa, it's a young democracy, na lazima tuige mtindo wa kuacha mamlaka wakati wa mtu ukifika. Wakati wa kwanza tuliona rais akiwacha mamlaka wakati yake ikifika ilikuwa ni 2002, wakati Rais Kibaki alipoingia na rais ambayo sasa ni hayati Rais Moi akaondoka. That was our first democratic transition. Ya pili ikawa ni 2013, Rais mstaafu Kibaki alipoondoka na rais aliyeko sasa Uhuru Kenyatta akaingia. Hii ya mwaka huu itakuwa ni ya tatu, na ni lazima tuitilie maanani, tuige hiyo mfano wa kuondoka kwa mamlaka wakati ukifika. Na ile sababu tuko na constitutional term limit ni ya kupatia Wakenya wengine nafasi waweze kuendeleza nchi yetu, ni ya kuwapatia vyama vingine na watu wa tabaka zote nafasi ya kuwania hiyo kiti na kupata nafasi ya uongozi, sio tu wa urais, lakini wa viti vingine. Lakini ya urais iko na umuhimu sababu ndio ya pale juu kabisa, ndio ya mwisho. So as we move forward, we want to encourage the serving president to continue with this tradition and exit power come the general elections. I am talking emphatically sababu tumesikia watu wakisema na hata Attorney General akawa quoted akisema ati hakuna zuizi la kikatiba la rais kuchukua kazi nyingine kama prime minister. Niliwaambia kitambo hiyo inaweza kuwa ni haramu. Term limit au kikomo ya uongozi ni sababu wengine wapate nafasi. Kama umeweza kuendesha serikali as a head of state, it doesn't matter whether your name is president or prime minister. What the constitution is saying, you cannot be head of government for more than 10 years. This I'm telling to any Kenya, to any fellow lawyer.
who may try to misinterpret the constitution. So the term limit means 10 years to steer the nation at the top level, you exit and you do something else. This is irrespective of your age. It's not your age we are talking about. You could even be 40. Term limit ikifika, unaenda nyumbani. Ukafanya mambo ingine. Hii ni wakati tuweke nguvu zetu zote, all our energies, kuona ya kwamba nchi yetu imepata viongozi wanaweza kututoa kwa zile tabu tuko nazo na kumanage nchi yetu kwa njia kila Mkenya atafaidika. Yaani tunatafuta viongozi bora walete uongozi bora. Kila mmoja wetu ako na kura, tusidharau kura yetu hata ikiwa moja, moja yako, moja yangu, moja ya kila Mkenya, ndizo kura mamilioni. Na hizo kura ndizo zitabadilisha Kenya. Wakati wa kunungunika umeisha. Sasa ni wakati wa vitendo, na vitendo ni kufikiria ni wapi utaweka hiyo kura yako. Nasema uchaguzi huu pia ni muhimu, ni watatu tangu tupate katiba mpya. We had 2013, 2017. Na ni huzuni ya kwamba hata tukiwa na katiba mpya hatujafanya uchaguzi kikamilifu tukifuata katiba yetu. Ukisikiliza kila wakati iko watu wananungunika uchaguzi haukuwa wa wazi, kura zimeibiwa, hata mimi mwenyewe nikaibiwa kura, na mnaelewa hiyo. Tunasema kwa yale mashirika tunalipa pesa kama Wakenya wafanye uchaguzi wa uwazi na ambayo unafuata katiba, tunawapatia notisi ya kwamba tunamwangalia. Ni lazima mfuate katiba ya Kenya na sheria zetu mkifanya mipango na kusimamia uchaguzi. Hayo mashirika ni Independent Electoral and Boundaries Commission. Tuko na kazi ya kufanya. Ni mwananchi kama wewe anapewa kazi ya kusimamia kama returning officer or presiding officer. Ujue ukichafua uchaguzi wewe unatayarisha tabu kwako, sababu utakuwa unapeana afya yako miaka 5, elimu ya watoto wetu, mabarabara zetu, utakuwa umepeana haki zako za miaka 5. Kwa hivyo tunawaomba wahusika wote, sisi tukiwemo, tuone ya kwamba kila mmoja wetu ametenda haki wakati wa uchaguzi na tunafanya ile inatakikana, ndivyo tuwe na msingi bora wa nchi yetu ya Kenya, a strong foundation for a democratic society. So once again, to you who may be the presiding officer, the returning officer, polling clerk, election official, wewe chief, wewe mpiga kura, na wewe unaomba kura kama mimi, zote tukumbuke hii nchi yetu, tuweke misingi inayofaa ya kuwa na nchi ya kidemokrasia. Pia ningependa kusema hiyo kura yetu ni nani utapigia kura. Naweza kusema pigia candidate wote wana Kenya, lakini wakati huu tuko na tofauti. Ndio tunataka chama yetu ipanuke, lakini iko confusion kwa hii nchi yetu. Watu wanataka suti ya chama. Ukumbuke chama ni nzuri, ni platform ya kutuleta pamoja, ndivyo tuweze kuuliza haki yetu, tuweze kuendesha nchi katika misingi ya demokrasia au ile mambo tunaweka kwa umuhimu. Lakini katika Kenya yetu vyama vyetu hazijakomaa.
Unaona watu wakiambiwa wachague suti, hiyo suti inawaangusha sababu haijapimwa vyema. Longi ni kubwa kuliko mwenyewe, unaikanyanga ukitembea unaanguka. Hatutaki suti ya kutuangusha, tunataka kila candidate akaguliwe mwenyewe. Kama ni MCA, mweke kwa ratili, akitosha chagua. Chukua governor, akitosha chagua. Ushachagua serikali ya county, na serikali ya county ni muhimu sana kwako. Hata ukichagua rais unayopenda, hawezi kuja kufanya kazi kwa county, atafanya national. Kwa hivyo usipochagua governor na MCA wazuri, wewe hutapata afya, sababu afya ni devolved, iko kwa county. Kilimo yako au ufugaji wako utaanguka, mabarabara, maji, mambo yote karibu na wewe utakuwa umeangusha. Na mimi hupeana mfano wa kule kwetu Kirinyaga. Sote tukachagua Uhuru na tukaiba tano tena. Hata tulikuwa tunaota usiku na tano tena. Kule Makueni kwa mwenzangu Kivutha Kibwana walikuwa wanasema nasa hao, walikuwa wakinasa watu wa Jubilee. Leo hii wanapata mambo ya matibabu bora kuliko sisi kule Kirinyaga, na hawakuiba tano tena, na rais bado anakalia yule tuliibia tano tena. Why? Sababu wako na gavana ambayo roho yake ni ya kutumikia mwananchi. Kwa hivyo usipomchagua MCA mzuri na gavana mzuri, hata ukichagua rais unaopenda utaendelea kufinyiliwa. Tumekubaliana? Kwa hivyo mwanzo ni MCA na gavana ambao ni viongozi bora. Tumekubaliana? Kisha unachagua wabunge watatu: mbunge wa constituency, mbunge wa wamama na mbunge wa seneti. Hao ni wabunge. Pia waweke kwa ratili kila mtu mmoja. Kisha unachagua president, pia mweke kwa ratili. Tunasema Mungu ni mwema na kila wakati. Je, binadamu? Hakuna binadamu mzuri tusipokuwa na checks and balances. Hata Martha Karua hawezi kuwa mzuri. Tunakuwa mzuri sababu iko checks and balances, iko sheria, iko watu wanakuchunga. Kwa hivyo hata rais mweke kwa ratili, na rais mwema ni yule unajua ataangalia, na viongozi wote, mtu ataangalia mali ya umma iwe ni ya kutumika kwa mahitaji yako, sio ya watu binafsi. Mtu atakuheshimu na kuheshimu haki zako. Mtu anapora mali yako hakuheshimu, hajali ni nini itatokea kwako. Twende tuambie wale wengine, mmekuja hapa kama maambassadors wana Kenya, mwende mpreach huko. Tunachagua mtu na tukiweka kwa ratili wawe wote ni suit. Hiyo ni suit nzuri, umepima hata urefu, si ile ya kukuangusha, ni ile ya kufaa. So as NARC Kenya, let us be ready to be scrutinized individually. Na sababu tutafanya free and fair nominations, ni wananchi watajua ni nani atapewa kibali. Wananchi hawafanyangi makosa sana. Nomination ikiwa free and fair, watakupatia watu wazuri. Ile inaleta shida ni rigging. Na ndio nasema sababu vyama vya kisiasa hazijafika kiwango vyama vyote inatenda mema, wacha tuseme we want NARC Kenya candidates elected, but tafadhali simama imara kama mwana NARC Kenya, ndivyo watu waone unaweza aminika na hiyo kazi unaomba, na tuchague watu waaminifu. Ingine ningependa kusema, hii ni wakati wa chama kujaribu tuone tumepanua nyumba yetu. Lazima tutafute marafiki, lazima tutafute wale wako na msimamo kama wetu, tutembee na wao. Na mmeniona kama kinara wenu wa national nikikunywa chai na nikitembea na wengine.
Hatujaweka sahihi bado, hatuwezi weka bila idhini yenu. Leo Secretary General atakuja hapa ndivyo mfanye resolution. Tunamuomba ruhusa tukiwa National Executive, mtupatie ruhusa ya kusikiliza, kuongea na wenzetu na kufanya mapatano, agreement, iwe ni ya coalition or coalitions, na ndivyo tuweze kuwa ndani ya ile serikali itakayokuja. Wa sasa tunasikiliza kila upande, hatujafunga milango, milango yetu ni wazi, hatujafunga kabisa. Tunasikiza kila mtu ndivyo tuelewe. Na watu wengi wanatamka yale inakupendeza mafuta, unaona ni kama wataleta Kenya iwe ni kama utopia. Lakini kumbuka, bila kupambana na ufisadi hakuna mtu ataweza kutekeleza yale wanatamka. Mali yote ikiporwa, watatekeleza na nini? Yule tunataka kusikiliza ni yule atatuambia utakomesha ufisadi namna gani? How are you going to protect public resources? You can have all those fantastic ideas, but tell us how you are going to implement them. Hii ni wakati nchi yetu tuko na a very high debt burden. Watu wengi sana sana vijana wetu hawana ajira, hawana namna. Tumesomesha kama wazazi, lakini hawana namna. Tunataka ile serikali itakuja kupanua uchumi wetu, watoto wetu wafanye kazi, wapate kazi na wapate nafasi zingine, sababu iko wale wanataka kuwa entrepreneurs. Tunataka kuwe na kazi, nafasi za kazi and opportunities for our children. Kwa hivyo tunataka mwongozo wa kiuchumi ambao unafaa kila Mkenya na sio wa kufaidi wachache. Nitasema mengi tukiwa pande ile ingine. Ya mwisho nitamuuliza tafadhali, kama ambassador wa NARC Kenya, kama balozi wa chama, angalia mwenendo wako, usije ukafanya watu wadharau chama. Be a good ambassador who will make people get attracted to the party. Be fair to everyone. Above all, walk the ideals of the party. As a social democratic party, we care about the rights and the needs of every person. And that is why we would want a government that not only respects those ideals, but a government ambayo inaweza kutekeleza kipengele 43 cha katiba. Ile inasema ni lazima serikali ijitahidi kuona yale mahitaji ya lazima ya kila binadamu inashughulikiwa, ndivyo wale wanyonge wasilale njaa, wasilale bila makao, watoto wasikose elimu hata kama ni watoto wa nani. Basic needs as provided for in the Constitution. Hatuhitaji kufungua katiba yetu ndivyo hii mambo iingie. Ishaandikwa, inangojea tu kufanyiwa nini? NARC Kenya ikiwa peke yake au ikiwa ikiungana na vyama vingine. Hiyo ndio tunaambia Wakenya, we will make sure your resources are safeguarded and the Constitution and especially Article 43 on economic and social rights are fully implemented. We stand for the rule of law. We stand for constitutionalism. We ask you to go with zeal and to let everybody know. Open our doors so as many can join us, so that we can liberate ourselves and the country. I thank you.